Thank you. Thank you for the members of the media. So about this game, if we start this game by looking at the Premier League table, and that means we make a big mistake. So when we see the teams, we have to always ignore the table. We only have to see the table after the match. So despite KMC are not in good moment, we have to respect them. We expect really tough, tough, tough game. Also, if you see in the world football before a few days, football always teach us. You see how Arsenal play against Wolves. So you have to take lessons from this kind of events every time. So we respect KMC. They are strong team, and the game start 0-0. We play at 4. It's not easy with the sun. Now Ramadan starts, so a lot of things. So we have to respect this team and try to be maximum concentration to win this match.
Habari za muda huu waandishi wa habari. Timu kama timu iko vizuri, kila mchezaji ni ana hali ya kuipambania Azam FC kupata point tatu katika mchezo wa kesho. Tunawaheshimu sana KMC kwani wana matokeo ambayo hayaridhishi kwa sasa hivi, lakini tunaamini ni timu ambayo ikiwepo katika uwanja wake wa nyumbani inaonyesha mpira mzuri, lakini kuna muda matokeo yanawatoka. Kwa hiyo ukicheza na timu wa design kama hii, unaona jinsi gani tunavyotakiwa tuwepo makini asilimia zote za mchezo, kwani ni timu ambayo inatafuta tachi ambayo inahitaji limadi kurudi katika momentum yake. Kwa hiyo sisi kama timu tutajiandaa kwa ajili ya kupata point tatu katika mchezo wa kesho.